Ni kipindi kizuri cha Meza ya Busara, Kijana na Uchumi, kama ilivyo ada. Karibu sana, mimi ni Agustino Kiondo ambaye tutakuwa pamoja nawe mpaka pale saa 6 kamili. Lakini ndani ya studio tayari tunaye mwezeshaji wetu wa masuala ya kiuchumi Askofu John Rwezaura ambaye tumekuwa naye kwa vipindi kadhaa katika kipindi cha Kijana na Uchumi, na mada yetu kubwa ambayo tunaendelea nayo ni kuyatambua mazingira yako ya kibiashara ili kuweza kuondoa vikwazo. Kwa hivyo leo tutaingia ndani tena zaidi pale tulipoishia juma lililopita. Askofu, karibu sana uweze kumsalimia msikilizaji pamoja na mtazamaji wa Shalom TV.
Asante sana Kiondo, asante, nashukuru sana na bila shaka kuna watu wanaotufuatilia tangu tulipoanza topic hii au mada hii, kwa maana kwamba wanangependa kujua ni namna gani unaweza ukaondoa vikwazo vinavyo ikabili biashara yako.
Yeah.
Na hiki ndio tunaweza tukasema ni kitu kikubwa, kwa sababu watu wengi sana wanaanza biashara lakini wanakwama. Na mara nyingi katika tafiti ndogo nilizozifanya kwa hapa Tanzania, lakini nimegundua kwamba hata wengi wanaokwama, hata ukiwauliza wanasema hata mimi sijui, na anashangaa. Wakati wenzetu wamevuka hicho kikwazo cha kushangaa, akipata hasara anajua amepata hasara kwa sababu gani. Kwa hiyo akija kuanza muda mwingine anaweka mikakati ya kuzikwepa hizo changamoto.
Changamoto. Okay.
Kwa hiyo Tanzania tunajikuta tuna watu ambao hawaanzi na planning. Wafanya biashara wengi hawaanzi na planning, na kwa njia hiyo wanaofanikiwa ni wachache, wanaokwama ni wengi. Kwa hiyo huwezi ukachukua mifano ya waliobahatisha kufanikiwa ukaichukulia kwamba ndio maisha ya kufanya biashara. Hapana, kwa sababu kubahatisha maana yake ni kwamba kuna bahati mbele. Umenielewa?
Yeah.
Na hiyo bahati inawapata wachache. Hasa kubahatisha huwa kuna wapata wachache, sio wote. Ndio maana ukiangalia mara nyingi sana kwenye michezo ya kuigiza, I mean ya kubahatisha, wanapata wawili, watatu, 10, lakini wanaocheza ni wengi.
Askofu.
Kwa hiyo unapotumia neno bahati au bahatisha, riski ni kubwa kuliko mafanikio.
Mafanikio.
Kwa hiyo tunadhani kwamba ni vizuri kuwajenga Watanzania katika level ya chini kabisa, ya kwanza kabisa, yani kujenga msingi wa kiuchumi wa biashara ambao unateseka mwanzoni, unakuja kurelax baadaye. Lakini biashara ya kubahatisha unaweza ukaenda kwa haraka vizuri ya mwanzoni, ukaonekana kama umefanikiwa, lakini kwa sababu huja plani ukaja kuteseka sana tena na ikakukatisha tamaa na ukavunjika moyo kabisa na ukaacha. Ndio maana watu wanaoishi mijini nchi za Kiafrika wana ugonjwa unaitwa schizophrenia. Ugonjwa wa schizophrenia sio ugonjwa wa kuugua wadudu fulani labda wanakutafuna. Ni ugonjwa wa akili, unaitwa ni mental disease. Unatokana na kujaribu mara nyingi na kushindwa. Inafika mara ubongo unakuambia haiwezekani kabisa, yani hauna tofauti na kukata tamaa, lakini wakati huo ugonjwa ukishaingia unajenga tabia ambayo usikilizi tena ushauri wowote kuhusiana na ile ambalo umelichoka. Na ndio maana unaweza ukakuta kuna watu ambao alikuwa vizuri mwanzoni, anafika mara anaanza kujitenga na watu, anaanza kuhofia watu, anaanza kuwa na hisia kwamba watu wanamchimba, anaanza kutokuamini tena, na hata ukimshauri anaona kuna hila nyuma yake, atekelezi hata ile unachomshauri. Inafika mahali ambapo mpaka ina run mental, ikiwa severe tunasema, ikifika mahali ambapo sasa ni ugonjwa kabisa. Mwanzoni huwezi kujua kama ni ugonjwa, unaona tu mtu anazungumza zungumza kama amejikatia tamaa na nini, hajaribu tena.
Na ukimwambia jaribu tena, anambia hii hapana, hii haiwezekani. Hata hivyo kuna watu wabaya sana wananifuatilia, ni vitu kama hivi. Ukishaona mambo kama hayo yanakuwa ni schizophrenia imeanza. Kwa watu wa Mungu ambao hasa watu ambao wanaamini katika Roho Mtakatifu, mara nyingi ambao wanaamini katika mambo ya Mungu, yani ya kuzama kiroho, au wana lugha zao nyingine, ni kama Mungu hataki, ili Mungu hapendi. Na anakuwa na mafunuo yake mwenyewe katika masuala ya biashara na shughuli za kujitegemea. Ajishughulishi tena kufanya utafiti, kujua alikwama wapi, kwa nini alikwama. Sasa tukishakuwa watu ambao hatufanyi utafiti tena, maana yake tunaingia kwenye tatizo jingine, stage 2 ya ugonjwa.
Okay.
Na ule ugonjwa huwezi ukasema kwamba umpeleke mtu hospitali, hata wakimpima waone ugonjwa, ila unafanana fanana na kukata tamaa, unafanana fanana na mtu ambaye haamini tena watu, haamini tena mashauri, na anafika mara wakati mwingine anajifungia ndani, hataki kuonana na watu na vitu kama hivi.
Okay.
Ni magonjwa ya watu ambao wamejaribu mara nyingi na wameshindwa, lakini hawakurudi nyuma kujua kwa nini walishindwa, isipokuwa wanajaribu hiki kinashindikana, anajaribu hiki kinashindikana. Hana evidence za kumsaidia kujua kwa nini alishindwa mara ya kwanza, kwa nini alishindwa mara ya pili. Mwisho wa yote, kama naamini amini mambo ya Mungu, anasema Mungu hapendi.
Askofu, labda tukianzia hapo hapo kwenye kufanya shughuli ama biashara kwa kubahatisha, lakini pia nimwambie msikilizaji nitakuruhusu hapo baadaye uweze kupiga simu. Kwa sasa bado tunaendelea na mchanganuo hapa studioni, lakini baadaye nitakuruhusu uweze kupiga simu yako. Tulikuwa tuna swali kiporo ambalo lilikuwa limejitokeza katika vipindi vilivyopita, linalohusiana na michezo ya kubahatisha ama bahati nasibu.
Ndio.
Kwa hivyo ni vyema leo tukaligusia angalau msikilizaji wetu akapata kufahamu zaidi upana wake, hasi na chanya katika mchezo huo, au kama hauna chanya una hasi tu, tuweze kufahamu. Karibu sana.
Asante, asante. Na niseme ukweli kwamba kuna mahubiri, unajua mahubiri yanayotoka madhabahuni yana nguvu sana, hata kama ni ya uongo ama ni ya kweli, kwa sababu ukimshawishi mtu kiimani na akashawishika, unaweza ukamwambia chochote. Haijalishi unachomwambia kiko sawa au hakiko sawa, maadamu tu umemshawishi kiimani. Kwa hiyo na hii inatokana na wakati mwingine watu wanafundisha mafundisho bila kurudi kwenye tafiti za kihistoria, kwa sababu tafiti za kihistoria ndizo zinazokupa uhalisia wa jambo lile unalolifanya na unalolisema, na zinakusaidia kutoa conclusion nzuri na sahihi.
Okay.
Watu wengi sana nimekuja kugundua kwamba hawajajishughulisha na kutafuta habari, na wanahubiri kutokana na mawazo, wanahubiri kulingana na wanavyofikiri, wanahubiri pia kulingana na walivyosikia. Kwa njia hiyo hukumu zao zinakuwa sio sahihi. Katika conclusion, katika kujumuisha mambo huwa tuna kwenye falsafa au philosophy, somo la philosophy lina kipengele kinachoelezea maana ya yale majumuisho ambayo huwa tunayakuwa nayo, yale majumuisho ya ndani ambayo tunakuwa nayo, na unasema hiki kiko hivi na hiki kiko hivi. Kwa mfano kwenye hii michezo ya kubahatisha, watu wamefika mara wakajumuisha wakasema ni mibaya, na wengine wakajumuisha wakasema mizuri. Sasa hizo ni majumuisho, tunasema ni conclusions. Lakini zote ukiziangalia, huyu anayesema ni mzuri na huyu anayesema ni mbaya, wote wanatoka kwenye kona yenye isiyokuwa na ushahidi. Kwa njia hiyo wanaleta conclusion ambazo ina jina maarufu katika falsafa inaitwa fallacy. Fallacy ni majumuisho au conclusions ambazo zimetokana na ushahidi wa uongo Au tafiti ambazo hazikwenda kwenye vyanzo sahihi. Kwa hiyo kutoka kwenye vyanzo visivyo sahihi, halafu mkasema hiki kiko hivi, na ikaanza kujengwa misingi au mfumo wa kuadopt, wa kuchukua ile taarifa na kuanza kuifanyia kazi. Kile chote mnachokifanyia kazi kinaitwa fallacy. Kinaitwa fallacy kwa sababu gani? Hakitawapa kile mnachofikiria kukipata, mtapotelea njiani. Kwa hiyo misingi mingi ya elimu karibu mingi na misingi mingi ya majumuisho tunayoyafanya huwa ni fallacy. Kwa hiyo naweza nikasema mtu ambaye anasema lottery au michezo ya kuigiza akajumuisha moja kwa moja kwamba ni dhambi na akasema ni mibaya, hiyo inaweza ikawa fallacy kama hakuna ufafanuzi wa neno ubaya ni nini maana yake nini. Lakini pia mtu akisema michezo ya kubahatisha ni mizuri, akaishia hapo bila kueleza uzuri wake, bado hicho anachokisema inaweza ikawa fallacy, kwa sababu anaweza akawa anawahimiza watu waamini kwamba kila mchezo wa kubahatisha ni mzuri, na huyu mwingine anataka kuaminisha watu kwamba kila mchezo wa kubahatisha ni mbaya. Na upande wa kusema kwamba sio mchezo mzuri hautoki kwenye society, unatoka kwenye dini zaidi, japokuwa kuna michezo mingine ya kubahatisha kama ya kamari ambayo serikali kwa kutaka kuwaokoa vijana imepiga marufuku, na kile kinachopigwa marufuku ni kile kile kinachofanywa kisheria, lakini kwa sababu hao wanakifanya mtaani na kinalenga kuwafanya vijana waache kazi baadaye kutafuta kazi na kuongeza tija katika uchumi wa nchi, wao wanaishia vijiweni kutafuta pesa za haraka haraka, na wengine wanaliza familia, wanaibia watoto wa kazi wa nyumbani ambao wanakwenda sokoni gengeni kununua bidhaa, akifika pale anakutana na hiyo kamari siku hii awali nyumbani, maana ataziacha pale. Kwa hiyo kunakuwa na uharibifu mwingi wa mchezo huo usio rasmi, kwa sababu ile kamari za mtaani za vijiweni sio rasmi. Sasa kutokuwa rasmi ndio kunakozinyima uhalali wa kufanyika. Lakini yule yule kijana akienda akaomba usajili, akasajili, hata akiweka mtaani hawatamkamata kwa sababu ni halali. Naona, japokuwa vijana wengi hawawezi kufanya hivyo kwa sababu gharama ya kusajili mchezo wa kubahatisha ni kubwa sana, hawezi kuimudu. Kwa hiyo wanaishia kujificha na kukimbizana na vyombo vya dola. Sasa nije kwenye pointi ya swali lenyewe, kwa sababu nalijibu hivi ili watu wasichanganyikiwe, kwa sababu sio swala la kujibu ndio au hapana. Sasa ukiangalia kimsingi michezo ya kubahatisha haikuanzishwa na watu binafsi, na imeanza miaka kama 100 kabla ya Kristo, huko nyuma kwenye nchi moja ilikuwa inaitwa Putu, yani China zamani. Haikuwa China wakati ule, ilikuwa inaitwa Putu na Ashuru huko na sehemu hizo za huko za kaskazini mashariki ya mbali huko ndiko mchezo huu ulikoanzia, na ulianzishwa na serikali.
Serikali ndio iliinitiate.
Ilianzishwa na serikali, lakini ulikuwa sio mchezo kimsingi, ilikuwa ni hamasa, na kulikuwa na kazi kubwa sana ya kutengeneza miundombinu ya ujenzi wa ukuta mkubwa kama ulinzi na usalama wa nchi hiyo. Kwa hiyo watu wakawa wanahofia kutekwa, kuvamiwa, na serikali haina fedha ya kutengeneza ukuta wa kuzunguka nchi nzima au unaona, yani kuzunguka mpaka mzima kutoka kaskazini kwenda kusini. Kwa hiyo serikali ika propose kutengeneza, kukusanya pesa. Sasa ikusanyeje? Sasa hapo ndipo wachumi walipokaa wakaona namna ya kuzikusanya. Watu wanaweza, ukisema tukusanye hela za kujenga ukuta, watu watakimbia, itakuwa ni kama watoza ushuru wanavyokimbiwa na watu. Unaona, sasa yenyewe wachumi wakakaa chini wakatengeneza kihamasisho.
Kwa hiyo wakaweka zawadi kila wilaya, wakaweka zawadi kila mkoa, wakaweza, ilikuwa ni kama zawadi kwamba katika kutengeneza hivyo unaweza ukabahatika ukapata burunkutu la nini, la pesa. Kwa hiyo watu wakawa hawanunui zile kadi na kutoa ile michango ili wapate zile pesa, walikuwa wanahusika kuchangia serikali ili iweze kujenga ukuta. Unaona, na wakahamasika, lakini walipotokea baadhi ya watu wakapata zile pesa, ilikuwa ni sherehe ya nchi nzima. Yaani hakuna aliyejisikia vibaya kwamba mimi nimenunua kadi yangu lakini sijapata.
Sijapata.
Yaani walisikia hamasa, na ilipofika mara pesa zikapatikana zote, watu wakafurahi kuona ukuta umejengwa, sasa nchi yao iko salama. Unaona? Kwa hiyo wakawa wanajivunia michango yao. Kwa hiyo wao hawakucheza ile kama kamari, walikuwa wanaichangia serikali yao, lakini serikali wakaipongeza kwa kuweka kihamasisho. Sasa huyu mchezo ulipoendelea hivyo, ukawa umeshawishi sio China peke yake, ukawa umeshawishi nchi nyingine nyingi tu nchi, lakini serikali sio watu binafsi.
Sio watu binafsi. Okay.
Kwa hiyo masuala ya ubinafsi yamekuja kubadilika baadaye. Ndio maana ukiangalia mahali popote ambapo hii michezo ilichezwa, hakuna mahali ambapo palikuwa na dalili ya dhambi wala uovu, kwa sababu ilikuwa inachezwa kwa uwazi na haikuwa inachezwa kwa kuambia watu wabahatishe bila lengo, kwamba ni nini kinalengwa kwenye huu mchezo wa kubahatisha.
Kwenye mchezo wa kubahatisha.
Lengo lazima liwepo, na lengo lazima liwe la kitaifa, na lengo lazima liwe la serikali, lengo lazima lisimamiwe na Benki Kuu, na pesa ikikusanywa, lakini inakuwa na kipindi.
Okay.
Inakuwa na kipindi labda cha mwezi mmoja au miezi 6 au mwaka, inatengenezwa hizo pesa zinakusanywa. Zikishakusanywa, Benki Kuu inatoa taarifa kwamba pesa zilizokusudiwa zimefika. Na walikuwa hawana muda maalum sana, kwa sababu walichokuwa wanaangalia ni pesa kutimia. Kwa hiyo walipokuwa wanaenda kama ni mwaka mzima, wakifika baada ya miezi 3 au 6 tayari pesa imetimia. Serikali inatangaza rasmi kwamba pesa iliyokusudiwa imetimia. Kwa hiyo mchezo huu tunaufunga rasmi na kazi inaanza kufanyika. Kwa hiyo unafungwa na watu wanajua kabisa kwamba hapa hakuna mchezo tena na hakuna mtu wa kuuza tiketi hiyo mtaani. Na wote waliokamatwa wakiuza hizo tiketi walikamatwa na kuwekwa ndani kwa sababu wamevunja sheria.
Okay.
Kwa hiyo historia yake iko hivyo. Na tena inaeleza waziwazi kwamba watu wa sasa hivi wanaotafsiri mchezo wa kuigiza wa kubahatisha kwa tafsiri za kibinafsi za kujenga makampuni, mashirika ambayo hata haijulikani wanataka kufanyia nini.
Kamari.
Hiyo ni tafsiri, hiyo ni wizi, ni ya kuwadanganya wananchi, kwa sababu ile pesa haijulikani inaenda kwa nani. Kwa hiyo watu kwa kujiongeza na uhuru wa kisiasa na uhuru wa kiuchumi, serikali zikaacha kile ambacho zilitakiwa zikifanya zenyewe kwa malengo maalum, zikawaachia wafanyabiashara wenye tamaa zao. Wanatengeneza pesa, lakini wao wanaongeza vikorombozo vingi. Alafu mtu anaweka pesa zake, lakini hajui zinaenda wapi, haambiwi kwamba pesa zimetosha, zilikuwa za kufanya nini. Kwa hiyo na inafika mara ambapo sasa imekuwa imetoka kwenye kuwa jukumu la kitaifa la kutatua matatizo fulani, badala yake imekuwa ni ushawishi sasa wa kuzunguka mitaani huku na huku kwa kutumia vyombo mbalimbali vya habari kuwashawishi vijana wasifikirie juu ya kufanya kazi badala ya kubahatisha. Wanakaa kwenye zile mashine wanapiga kamari na kamari mpaka na mashine zikatengenezwa za kamari, na watu wanafungua makampuni ya makamari, wanaanza kuweka hizo shilingi na nini, pesa za vijana zinaishia hapo. Unakuta haendi kazini, yeye anaishia kuzunguka, na mwisho anafika mara ambapo hela hana, lakini tunasema ameshalewa na ule mchezo, anaiba pesa nyumbani kwenda kucheza.
Kwenye kamari.
Hiyo ni michezo tunasema ya chini, lakini hii ya kitaifa ambayo tayari imesajiliwa, hiyo kwa watu wanaangalia vyombo vya habari, wanaangalia matangazo. Matangazo yanahamasisha sana, na watu wanaanza kuingiza pesa, lakini hizo pesa haziendi kwa serikali. Serikali inaishia kupata kodi, kodi ambayo ni 18% tu.
Kodi basi.
Na ambayo sina uhakika kama pia wanapeleka mahesabu sahihi. Naona hiyo sio hoja yangu wala sio sababu yangu ya kuhofu kwamba wapeleki mahesabu sahihi, lakini haijulikani hizo baada ya kukatwa hizo hela za serikali, hizo hela nyingine zinakwenda kufanya nini? Ndio maana nikasema hivi kwamba mchezo wa kubahatisha kama unaandaliwa na serikali ikatangaza lengo kwamba sasa bwana, tunataka kufanya kitu fulani. Kwa mfano, tunataka kuleta maji kutoka Ziwa Victoria tuyafikishe Dodoma, na hii ni kazi ya Watanzania na serikali haina pesa za kutosha, lakini Watanzania tunaweza kwamba bwana, sasa tunafungua lottery, tunafungua mchezo, na huu mchezo utakuwa ni kwa ajili ya kuchangia huo mradi wa kutoka maji Mwanza Ziwa Victoria kuleta Dodoma, tuhakikisha Dodoma ina maji ya kutosha kutoka Ziwa Victoria. Kwa hiyo serikali ikatangaza rasmi na ikasema kwamba kadi zitaanza kuuzwa nchi nzima na wananchi wanunue kadi kwa wingi, lakini wakijua kwamba wanachangia mradi wa kupeleka maji makao makuu ya nchi.
Dodoma ya.
Umeona? Na wakatangaza labda miezi 6 ya makusanyo ya pesa hizo, na ikifika miezi 6 serikali ikasema kwamba pesa zilizokusanywa ni hizi na zimetosha na zimezidi, kwa hiyo maji yanakwenda Dodoma. Mimi nakwambia kila Mtanzania atafurahi, atafurahi kwa sababu atakwenda kununua kadi kwa furaha, kwa sababu hainunui ili kubahatisha apate hela, anainunua ili achangie mradi wa kupeleka maji Dodoma, makao makuu.
Okay.
Ni mfano, na hiyo inaweza ikafanyika na hata mikoa kama mikoa inaweza ikapewa mamlaka na serikali chini ya usimamizi wa Benki Kuu ikatengeneza hizi kwa ajili ya kujenga miradi ile inayohusu wananchi kama mahospitali, zahanati na vitu vingi tu vinavyohusu jamii ambavyo watu wakisha changa pesa zao wanaziona na zinawahudumia. Lakini hii miradi hii ya watu ya makampuni, huu ni wizi.
No.
Hii ikifanyika hivyo, hii ni dhambi hata mtu akicheza, kwa sababu haina manufaa ya jamii, ya public, haina public interest. Ni kampuni iliyoanzisha hiyo loto ndiyo inayo faidi, haijulikani imepata kiasi gani, imepata hasara, imepata faida, imepata pesa kiasi gani. Serikali ndio inaweza ikajua inayopokea kodi kwamba kwenye 18% kama tumepata hizi, bila shaka wameingiza hizi, lakini zinaenda kufanya nini?
Kodi.
Naenda kujenga kitu gani? Sio kitu cha kiserikali, sio kitu cha watu, sio. Sasa kwa hiyo ukiangalia historia inapingana na kinachofanyika sasa hivi. Kwa hiyo mimi mtu akiniuliza kwamba wewe sasa hivi unaionaje michezo ya kubahatisha, nitamwambia haifai kuchezwa. Haifai kabisa kuchezwa. Hii michezo ya kuigiza haifai kuchezwa kwa sababu haitunufaishi chochote. Hii mimi kwa mfano ninaposema kwamba ni kitu cha serikali nakilinganisha na mnada kanisani. Mnada kanisani, unajua mnada ni kama nayo ni kubahatisha vile vile. Kwa sababu hujui kama utapata. Unaposema mimi natoa shilingi 50,000, anakuja mwingine nyuma yako ni 60, anakuja mwingine laki, anakuja mwingine kitu cha shilingi 60,000 kinanunua 400,000 mpaka 1,000,000. Na mnaweza mkafika mahala ambapo wewe uliyesema 50,000, aliyesema 60, aliyesema 100,000, aliyesema 200,000, mpaka aliyesema 1,000,000, nyote mnatoa zile pesa na anachukua mmoja.
Lakini Askofu, labda niulize swali hapo katika maelezo yako.
Unaona? Kwa hiyo yeah.
Umezungumza kwamba ni kama dhambi katika maelezo yako ambayo umezungumza.
Yeah, hii michezo ya sasa hivi ambayo haina manufaa kwa tunasema kwa public, yani kwa wananchi wote.
Kwa wananchi, kwa jamii kwa ujumla.
Yani kinachofanywa hakijulikani. Sio hospitali, sio zahanati, sio barabara, sio miundombinu ya maji, sio umeme, sio nini, havijulikani, ni watu tu wametengeneza kampuni hiyo. Mimi kwangu naona ni dhambi. Nimetumia tungo ya kiroho kwa sababu mimi ni askofu.
Ndio ilikuwa swali langu hilo, dhambi, tafsiri labda ya dhambi, kwa sababu kama mtu amechukua fedha yake mwenyewe akaamua kucheza ule mchezo, hajavunja sheria, hajamuibia mtu. Ya sasa tatizo.
Ninaposema ni dhambi, si dhambi kwa anayetoa.
Okay.
Anayetoa amedanganywa tu.
Ni dhambi kwa yule anayefanya hiyo.
Okay.
Umenielewa? Yule anayetoa amedanganywa, ameibwa, ameibiwa. Ni sawa sawa na, yani hii sio kama rushwa. Sio kama rushwa. Rushwa anayetoa na anayetoa, kwa sababu anayetoa anatoa ili haki ya mwingine izimwe yeye apate, kwa sababu naye anakuwa na moyo mbaya dhidi ya mwingine ambaye amemtangulia labda au mwenye uwezo. Na yule anayepokea anapokea ili amnyime haki mwenye haki, ampe asiye haki. Kwa hiyo rushwa inawajumuisha wote wawili. Lakini inapokuja kwenye lottery hii, mtu itakuwa ni dhambi endapo amenisikia kama ninavyosema alafu akafanya.
Akafanya tena.
Kwa sababu hiyo tayari anaingia kwenye tafsiri nyingine ya dhambi ambayo ni uasi. Umenielewa? Yani amesikia, ameelewa kwamba hii michezo inayochezwa sasa hivi, akaamua kufanya, huyo dhambi itakuwa kwenye kuasi kwake, sio kwa kile anachofanya.
Lakini akaamua kufanya.
Kwenye uasi wake wa kutokusikia akaendelea kuicheza.
Okay.
Lakini dhambi kubwa iko kwa huyu anayechezesha. Lakini pia dhambi inaweza ikawa kwa serikali inayoruhusu watu binafsi kuchezesha michezo ya kubahatisha. Kwa sababu ni kama yani inatafuta pesa, lakini si kwamba inapata pesa.
Okay, kwa sababu ni kama hila.
Kwa sababu pesa inaishia kwa yule anayechezesha ambaye haijulikani kitu anachokifanya ni kitu gani. Umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo serikali inawajibika na ndiyo iliyotakiwa kwa kufuata historia, ingeweza yenyewe kutengeneza funds kwa ajili ya kujenga taifa kwa kupitia hamasa, hamasiko kama walivyofanya wenzetu wa zamani. Sio China peke yake, ziko nchi nyingi sana, ninayo historia nzima.
Okay.
Yeah.
Msikilizaji wa Wapo Radio, katika kipindi cha Meza Busara pamoja na mtazamaji wa Shalom TV, tulikuwa tukiliangazia swala la michezo ya kubahatisha ambayo ilikuwa ni swali kiporo, na umemsikia askofu akiwa amefafanua hapo na bila shaka umeelewa. Na hapo baadaye nitaruhusu simu kama utakuwa na maswali kwenye hilo. Basi utapiga simu hapo baadaye kupitia namba 0677 08 44 42. 0677 08 44 42. Askofu, wakati tunalipa kisogo hilo,
Ndio.
tuingie kwenye swali lingine. Kwa jaribu kufikiri, kwa sababu wewe ni mtaalamu na mchambuzi wa masuala ya kiuchumi. Sababu mojawapo ambayo ilikuwa ikitajwa sana ya umaskini kwa hasa kwa nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara ilikuwa ni swala la mtazamo kwamba kila kitu kizuri lazima kifanywe na mtu mweupe. Wanasema everything good must be done by the whites.
Yeah.
Na hiyo sasa ipo imejengeka kwenye jamii hata leo. Mfanyabiashara ama kijana ambaye tunazungumza naye kwenye kipindi cha Kijana na Uchumi, katika kuandaa mradi wake anauandaa akiwa na huo mtazamo kwamba mimi siwezi kufanya kitu kilicho bora zaidi, ila fulani anaweza akafanya kilicho bora zaidi. Kwa hiyo anafeli kabla hata hajaingia kwenye mtihani wenyewe. Utatusaidia kulichambua hilo. Lakini sambamba na hilo sasa, kuna misamiati ambayo kwa mtu ambaye hajakwenda shule akiisikia anaona haya mambo hayanihusu. Inawezekana anafuatilia hata kipindi cha Kijana na Uchumi, misamiati kama uwekezaji, sijui enterprises, yani ni vitu ambavyo anaona hivi ni vya watu walioenda shule peke yao. Mimi kwa hiyo hana mpango huo, anasikiliza tu kama burudani. Nilitamani ulizungumzie hilo kwa kipande fulani, wewe kama mtu ambaye unatazama jamii kwenye masuala ya kiuchumi kwa mtazamo, kwa jicho la kiuchumi zaidi, hasa kwa kijana.
Yeah, asante. Hilo la pili nitaomba nikilisahau utanirudia.
Sawa.
Nianze na la kwanza la mtazamo. Mtazamo wa wetu sisi kama Watanzania wa weusi tuseme wa Afrika kwamba kitu kizuri bila shaka kilicho bora kinatoka kwa watu weupe. Nianzie wapi? Labda niseme hivi, swala sio ngozi. Kinachofanya mambo yote hayo tunayoyaona ni ubongo.
Okay.
Sasa wewe ukitaka kujua vizuri, nenda kwa daktari kamuulize ubongo huwa una rangi gani, wa mzungu na wa mweusi.
Okay.
Ubongo wote unafanana, ni mweupe.
Sawa.
Na huko ndiko kunakotoka chemichemi za maendeleo. Hatuwazi kwa kutumia ngozi, tunawaza kwa kutumia ubongo, na ubongo wote ni mweupe.
Kupitia ubongo. Swala la fikra.
Kwa hiyo ni fikra potofu sana kufikiria kwamba mzungu anaweza. Ni kweli, niseme ukweli, kuna vitu fulani ambavyo labda niviseme hapa.
Sawa.
Mimi elimu yangu ya uchumi na usimamizi wa biashara nimeisoma nje kwa nchi za Wagiriki ambao ndio waanzilishi wa elimu. Ninachoweza kusema kwamba wazungu wametushinda ni kwamba wao ni wakweli, wanafundisha ukweli.
Okay.
Ukilinganisha elimu zao na elimu za hapa ni tofauti. Elimu za hapa hazimwandai mtu kwenda kazini na akawa effective. Anamaliza chuo kikuu lakini hawezi kuwa na performance nzuri kazini. Mitaala haijakaa vizuri sana. Nilikuwa nazungumza na Mkenya rafiki yangu, nikamwambia bwana, vipi nyinyi mnakuja hapa Tanzania, si tutawafukuza kama tunavyofukuzwa South Africa. Nyinyi mnakuja hapa mnafanikiwa, alafu sisi tu tunabaki hivi hivi, yani mnakuja tu mpaka sasa tutaanza kuwafukuza. Akacheka kwa sababu ni rafiki yangu. Akasema, unajua, ngoja nikwambie, wewe ni Mtanzania na mimi ni Mkenya. Nyinyi wa Tanzania kinachowaponza tu ni mambo machache. Elimu mlionayo inawaandaa muwe wasemaji sana, waongeaji. Lakini elimu yetu sisi Kenya inakuandaa kwenda kazini. Anasema haina tofauti na Uganda. Uganda maprofesa wako vijijini. Maprofesa wako vijijini. Siku hii sa Tanzania maprofesa wako mijini. Vijijini wasomi hawakai kule. Wanakwenda wastaafu ambao wameshachoka na hizo hela za kustaafu hawana. Nyumba walizojenga kwa mikopo, kwa hiyo wanadaiwa. Kwa hiyo wengine wanakufa bado familia zilizobaki zinalipa madeni. Kwa hiyo nguvu kazi kubwa haiko kule ambako utajiri unapatikana, ambako ni vijijini. Nguvu kazi kubwa iko mjini. Kwa hiyo mtu akisoma akafika mara akawa dokta, akawa profesa, haendi kijijini kabisa. Lakini wako wachache ambao wamesoma angalau hata digrii moja. Kwa kukaa kwao kijijini na hii digrii moja, maendeleo ni makubwa sana pale walipo. Kwa sababu kuna namna wanavyofikiri, wanafikiri kisayansi zaidi. Kwa hiyo akasema wewe nenda Nairobi, nenda Kenya huko, nenda Kenya huko, utakuta wasomi wako kwenye miradi. Hakuna mtu ambaye anafikiria kuwa na ajira. Ajira ni kama mateso tu. Uganda vile vile, mtu anasoma akimaliza profession yake anafanya kazi miaka 5 tu. Na ile miaka 5 ama ni kulipa deni la serikali la kumsomesha, akilimaliza anarudi kijijini, anawaachia vijana waendelee na kazi. Na sheria ya Uganda haimlazimishi mtu kukaa kazini mpaka miaka 50. Anaweza akaacha wakati wowote na akarudi nyumbani akafanya shughuli zake na akapewa haki zake zote. Ndio maana ukienda Kenya na ni Uganda, kahawa ya Uganda bado mpaka sasa hivi ina thamani kuliko kahawa ya Tanzania ya viwango. Uganda wanalima ndizi, wana export. Wanalima maharage, wana export nje ya Tanzania, ya nchi yao. Sio hawa export ya Afrika, nje. Wanalima vitu vingi na wanaolima ni wasomi. Sisi wasomi wa Dar es Salaam na Tanzania hawalimi. Utasoma, utalimaje na wewe ni msomi? Unakuta profesa wa taaluma ya samaki yuko Dar es Salaam, lakini anazaliwa Mwanza, ndio nyumbani kwao, karibu na Ziwa Victoria. Tunatazamia yule profesa yule angekuwa na cages kama 100 hivi
Pale Ziwa Victoria.
ndani ya Ziwa Victoria, kando kando pale, akitoa mfano namna ya kufuga samaki ili watu wasiende kuvua kule, waache samaki wazaliane kwa wingi. Tupe samaki toa kwenye cages. Lakini yuko huku mjini magorofani hapa, ukienda kuomba ushauri atakupa ushauri mzuri, lakini hana hata keji moja ya kufuga samaki. Umenielewa vizuri?
Yeah.
Tuna wataalamu wa kilimo wako mjini. Tunazunguka huku wakulima wadogo wadogo kwenda kutafuta msaada. Tunakutana tu na afisa kilimo tena wadogo wadogo, vijana tu.
ndio wanapelekwa kule vijijini. Kijiji kinahitaji profesa wa masuala ya udongo. Kijiji kinamhitaji dokta wa masuala ya mimea. Kijiji kinamhitaji dokta wa masuala mengine ya mbolea.
Lakini hayupo.
Hayupo. Utapeleka vijana ambao bado hata shuleni ndio wamemaliza hivyo, wanafanya implementation, wanafanya majaribio, wanabahatisha sana. Ukiwauliza maswali mengine hawezi kujibu.
Ndio tarudi pale pale kwenye biashara za kubahatisha.
So mimi kwangu naona ni mtazamo sio sawa wa kufikiri kwamba Waafrika kwa sababu ni ngozi nyeusi basi na fikira zao ni nyeusi. Sio kweli. Na sisi Waafrika hatutaki kulientertain hilo na kulilea kwa sababu tunaharibu dhamiri zetu, na inawezekana tumevamiwa na ugonjwa nilioutaja mwanzoni wa schizophrenia, wa kufikiri kwamba sisi hatuwezi, ni wazungu wanaweza. Kwa hiyo ninadhani kwamba kama tutarekebisha mifumo ya elimu, mifumo ya elimu ikaongezwa kitu ambacho kinampelekea mtu kwenda kwenye practical, lakini pia tukarekebisha mifumo ya sheria kuwalazimisha watu mpaka afikishe miaka 55 ndiye astaafu, na kama akistaafu kabla ya hapa hawezi kupata haki zake. Hii ni sheria kinyume na maendeleo. Mimi naiona ni kinyume na maendeleo, naiona kabisa ni kinyume na maendeleo, lakini pia inapingana na tatizo tulilonalo la ajira.
Kinyume na maendeleo.
Tuna vijana wengi kila mwaka wanatoka kwenye shule, wanaingia mtaani, wanakuta wazee wako kwenye ajira, wamelazimishwa kwamba mpaka miaka 55. Sasa hii sheria sio nzuri, inapingana na uhalisia wa kile ambacho tunakifikiria kukilenga. Unaona, kwa sababu mtu anatakiwa akitaka, akiwa akifunguka. Unajua watu walikuwa wanang'ang'ana na ajira kwa sababu huko mitaani hakuna matumaini. Lakini sasa mambo ya entrepreneurship na elimu ya ujasiriamali ikifundishwa vizuri, watu wakapata maarifa mazuri, wataona okay, kwa nini ninyang'ane na ajira? Wanatoka na pesa zao zile, wanakwenda wanaziwekeza. Tena wengine wanawekeza kabla hata hawajaacha kazi, na anaanza kuwekeza miaka 5 kabla hajaacha kazi. Anapima yale maendeleo ya kile anachokifanya, anapima huku anapata mshahara, anapima huku anapata mshahara. Inafika mahala ana uzoefu wa miaka 5 wa kile anachokifanya. Kwa hiyo hata akiacha anakuta ana haki zake fulani zinazokuja kumbusti kwenye kile anachokiendeleza, anamwachia nafasi kijana, na sheria isimbane kwamba pesa yako utapata mpaka mwaka wa 55. Hii tutakuwa tunatengeneza taifa ambalo sio sawa. Tunang'ang'ana ajira zipatikani, lakini pia tunang'ang'ana watu wakae ndani ya ajira wasitoke.
Nafikiri hili la pili pia umelijibu kwa sababu ilikuwa ni kama maswali pacha ambayo yanafanana, ambayo ilikuwa linazungumzia kwa mtu ambaye pengine shule hajapata shule ya kwa kiwango hicho, akisikia misamiati kama hiyo ya uwekezaji na nini ya.
Labda nifafanue upande wa uwekezaji. Uwekezaji ni neno ambalo bahati mbaya limetamkwa na wakubwa, limetamkwa na viongozi, tena wakati ule wa awamu ya nne walikuwa wanazungumzia kwenye ngazi za bunge, wilaya, tena wilaya ni chini sana huko, ngazi za mawaziri huko, wabunge na nini huko, ndio walikuwa wanazungumzia habari za uwekezaji.
Yeah.
Ni lugha ambayo tumeipata kutoka bungeni, ambayo ilikuwa inazungumzwa juu ya kuleta wawekezaji, kuleta wawekezaji, kuleta wawekezaji, kuleta wawekezaji, ikiwa inapambana na masuala ya ubadhirifu, mikataba isiyofaa.
Okay.
Sasa limetoka huko kama kitu kikubwa, lakini Watanzania wanatakiwa kuelewa uwekezaji kama kwa sura sahihi.
Yeah.
Uwekezaji unaanza na vitu vidogo. Kwa mfano, mtu anapojenga banda la kuku, kabla hajaleta kuku, lile banda la kuku sio mayai yale, wala sio nyama ya kuku. Lile banda la kuku ndio uwekezaji. Ungeweza kuwaleta ukawabwaga hapo nyumbani, afu ukawaachia wakaliwa na vibaka, Vibaka sio watu, vibaka ni wale paka shume.
Vicheche.
Paka shume ndio wanaitwa vibaka. Sasa hawa wezi wamepewa jina la vibaka.
Wamepewa jina la vibaka.
Wale paka shume wale ambao sio wa kufuga ndio wanaitwa vibaka, kwa sababu wanavamia kuku, wanavamia bata na nini, wanakula.
Okay.
Sasa lakini unaona ili niweze kuwa na kuku wengi, nataka kuzalisha kuku wengi na kuweza kupeleka hata mjini, ngoja tu niwajengee. Kule kuwajengea ni uwekezaji ule.
Okay.
Lakini pia kuwa na ardhi yako, ile ardhi ukaipima ukakuta labda haina mbolea ya kutosha, au mazingira yake sio mazuri sana, au labda huna maji ya kutosha, ukaamua kutafuta viela, ukatafuta watu wa kutengenezea mfumo wa kumwagilia kwa matone labda kwenye shamba lako labda la eka moja. Ule mfumo unaotengeneza ambao kimsingi sio zao, sio tunda, sio kitu gani, ule ni uwekezaji. Na ndicho wananchi wanatakiwa kukielewa kwamba uwekezaji hauanzi na kuleta viwanda au na kwa ajili ya kuvamia migodi na kuwekeza majengo pale na kuanza kuchimba. Huo sio uwekezaji. Mimi huo naita uporaji, kwa sababu ni uporaji tu. Unakuja na manguvu nguvu yako, unawekeza vitu tulivyo navyo, unaanza kuvichimba na kuvichukua. Kwangu mimi ningesema uporaji. Wanisamee tu wengine wanaoweza kutafsiri vibaya, lakini mimi kwangu naona ni uporaji. Uwekezaji ni ule ambao unalenga kuchimbua, tuseme tuyaite yote madini yaliyomo katika ardhi ya Tanzania, madini ya mazao, vyakula, ile zao la udongo ile ambalo ndimo tunamopata utajiri. Kuwekezaji mdogo unaanza na kitu kidogo tu. Kwa hiyo hata redio studio kama hizi, kabla hatujaenda hewani, mwenye kumiliki chombo hiki aliwekeza, alinunua vitu fulani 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 ili tuweze kuwa hewani. Kwa hiyo huo ni uwekezaji. Kwa hiyo uwekezaji uko katika level ya kawaida ya familia, ya mtu mmoja, wa kikundi kidogo.
Ni kawaida kabisa.
Na kwa hiyo zile machinery, vifaa mnavyovinunua kwa ajili ya kutengenezea mambo fulani fulani, kama ni sabuni nini, hiyo yote ni uwekezaji.
Ya, Askofu, nashukuru sana kwa sababu pia hilo lilikuwa linachanganya wengi, hasa kwenye kuchanganya kati ya mtaji na gharama ya uwekezaji. Hapo umetufafanulia vizuri, bila shaka tumeelewa. Lingine ambalo natamani utusaidie kama wenzetu nyinyi ambao mmepata elimu, umezungumza hapo kutoka kwa Wagiriki huko chanzo cha elimu kilipotokea. Najaribu kuangalia uwezo wetu kama Watanzania hasa kwa upande wa vijana. Tumekuwa na mkutano wa SADC ulifanyika hapa Dar es Salaam, na nilikuwa ninashuhudia kulikuwa kuna mashindano mbalimbali yalifanyika kwa nchi za kusini hizo za SADC, lakini katika zawadi ama tuzo ambayo ilikuwa zikitolewa sikuona Mtanzania hata mmoja ambaye alishika hata nafasi ya kwanza. Hiyo inaashiria kitu ambacho si kizuri hasa katika uwezo wetu kama Watanzania. Sasa nitoe mfano kidogo. Mimi nimekuwa katika nafasi za uongozi kwa vijana. Tumewahi kutengeneza vikundi, kile ambacho umekuwa kikipigia kelele sana kwenye kipindi cha Kijana na Uchumi, vikundi vya kiuchumi. Mwanzo walianza wengi kama 40 na tukafanikiwa kuunda vile vikundi na vikasajiliwa halmashauri. Sasa wengi walitazamia pengine kupata mkopo kwa sababu halmashauri wanatoa mikopo kwa ajili ya vijana, lakini tukasema hapana, ili kujipima zaidi, ili kuona watu ambao wako sahihi kwenye masuala ya kiuchumi, hebu tuchangie sisi wenyewe kwanza, kuanza sisi wenyewe kabla hatujachukua mkopo. Kilichotokea ni kwamba walipungua wakabaki 20 tu ambao wamefanya vizuri, wamefika mbali. Lakini kitu ambacho ninakiona Askofu ni kana kwamba vijana hasa wa Kitanzania wanatamani kutoka kimaisha, lakini hawako tayari kulipa gharama, hasa ule muda wa mchakato ili kufikia kwenye mafanikio. Wewe kama mtaalamu wa kiuchumi unaweza ukatusaidia katika hilo, lakini niunganishe na swali lingine hapo ili ukiajibu yajibu kwa pamoja. Najaribu kuangalia sera za kimataifa za masuala ya kiuchumi ama ya kibiashara. Ni wazi kwamba, na tunaambiwa hata kwenye Biblia kwamba hekima ya masikini haisikilizwi. Wanaotengeneza sera za kibiashara ni mataifa makubwa yenye uchumi mkubwa.
Na wale wako katika mtazamo wa kibiashara, hakuna mfanyabiashara ambaye anatoa msaada bila kutazamia kupata kitu kwenye kile anachokifanya. Labda nitumie mfano wa nchi ambayo umeipa jina la zamani Puto. Kwa sasa inamiliki uwanja wa ndege wa Zambia, lakini ilikuwa ni kama kwa njia fulani hivi unaweza ukaita kama njia ya hila fulani ya kutoa misaada na kadhalika. Najaribu kuangalia sisi kama Watanzania ama Waafrika, lakini nikizungumza Tanzania kama case study, tunatokaje katika maswala kwenda kushindana kwenye soko la kimataifa katika sera ambazo zimepangwa kwa mtazamo wa wao kufanikiwa kupata kutoka Afrika. Sisi tunatokaje kama Watanzania na hiki ambacho tunakizungumza kwenye Kijana na Uchumi? Unafikiri Askofu, tuna ubavu wa kupambana katika soko la kimataifa ambalo sera zenyewe zimetengenezwa na mataifa hayo ambayo mtazamo wao ni kupata kutoka kwetu?
Mmezungumza vitu vingi sana hapo. Kuna swala la kupambana na soko, kwa sababu ninajua kwamba kwenye SADC waliopata hizo namba sio wazungu, ni Waafrika, lakini sio Watanzania.
Yeah. Si Watanzania.
Wamewezaje wale? Maana ni Waafrika wenzetu, kwani hiyo sheria za wazungu hazipo? Hapo ni swala la mtazamo la kwanza. La pili ni malengo ya nchi. Malengo ya nchi kama taifa na serikali. Kama unakumbuka nilishawaambia na nilishasema mara kadhaa kwamba nchi isipofika mahali ambapo inauza vitu kutoka ndani kwenda nje, uchumi wake siku zote utakuwa chini na pesa yake itachezewa na yeyote. Kwa sababu nitumie mfano mmoja wa familia yetu, familia yako, familia ya Mtanzania yeyote, nichukue tu general. Kwani ni nani anawalazimisha kwenda kununua mchele dukani? Kuna mtu anakuja anawasimamia mlangoni, hamjaenda kununua mchele dukani kwa mangi pale?
Hakuna.
Hakuna. Umenielewa?
Yeah.
Sasa hivi mimi ninaweza nikaamua tu kuambia watoto nikaangie ni karanga. Hawaendi kununua dukani. Wanachukua kwenye gunia hapo, wanabangua, wanakaanga na kula. Sijakutana na mtu yeyote ananiambia wewe mbona hujaenda dukani kununua karanga kama sheria. Sasa familia ikiwa na angalau kitalu kimoja cha eka moja cha mpunga ambapo itavuna magunia yake 15, 16 mpaka 20. Ikawa na kitalu chake cha karanga eka moja tu ikavuna magunia yake 15, 10, 12. Umenielewa vizuri eh?
Yeah.
Ikawa na kitalu chake cha nyanya, ikawa na kitalu chake, ikawa na ikajitengenezea mazingira ambayo inavuna shambani. Ni nani atasimama mlangoni kwamba hamjaenda dukani siku nyingi na mkaja na viboko na magari ya polisi kukupeleka uende ukanunua vitu dukani? Hakuna.
Yeah.
Hii ina maana moja. Pesa zote zitakazoingia za mshahara, pesa yoyote itakakotokea, yoyote imepewa zawadi, yoyote ikiingia inakaa, haitoki. Sasa yule atakayekuja kuichukua hiyo hela anataka kukuuzia kitu ambacho tayari unacho. Wewe ndiwe unayeamua ununue kiasi gani. Una pesa nyingi, una chakula kipo nyumbani, una kila kitu kipo. Ununui mchele, ununui sijui ngano, una kitalu chako cha ngano hapo, unalima hata nusu eka, ngano ipo ya kutosha kulisha hata kuku wako wa mayai. Una kila kitu. Ukishakuwa na hivyo, Watanzania wote wakifika kwenye level hiyo, hawalazimiki kununua kitu chochote dukani zaidi ya vitu muhimu tu vidogo vidogo. Wala mzungu hana mahali pa kuanzia kukutengenezea sheria. Na hili ninalozungumza alihitaji mzungu, ni mimi. Huko nyuma nilisema neno moja, sijui kama nilikuwa na wewe au nilikuwa na mtu mwingine. Kaambia kuna kitu kinaitwa DGP, GDP ya.
GDP.
Ya GDP gross ni kipimo. GDP ni kipimo cha uchumi wa nchi,
Okay.
na hii GDP inapimwa na ni kiasi gani unanunua nje na ni kiasi gani una produce,
Unazalisha ndani. Okay.
namna gani unamudu soko lako la ndani kuhakikisha unalitosheleza, au soko lako linatoshelezwa na bidhaa kutoka nje. Ukitaka kupima vizuri, nenda supermarket, kahesabu bidhaa zinazozalishwa Tanzania, unaweza ukakuta ni 10%
Ya bidhaa za Kitanzania.
ya bidhaa zilizomo humo zote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi, mimi katika shilingi yangu 100 kama Mtanzania, shilingi 90 yote inaenda nje ya Tanzania na 20 ndio nanunua bidhaa ya ndani.
90 inatoka nje.
Kwa nini siwe maskini? Vivyo hivyo kwenye ngazi ya familia, GDP inapimwa kutoka kwenye ngazi ya familia. Wewe ukiamka asubuhi, angalia mayai, ukitaka kula mayai unanunua
Au unachukua bandani.
au unachukua bandani? Ukitaka kununua mchicha unanunua au unachukua kwenye bustani? Ukitaka kununua karanga unanunua? Ukitaka mahindi unanunua? Mchele unanunua? Pima kila kitu, alafu angalia ni vitu gani ambavyo vimetoka shambani kwako, alafu linganisha na vile ulivyonunua. Ukikuta ulivyonunua ni vingi, ni asilimia kadhaa, ujue kwamba GDP yako ni ile kiasi ambacho wewe umetoa. Kwa hiyo unajilinganisha, okay, kumbe uchumi wangu ni asilimia kadhaa. Umenielewa?
Sawa sawa.
Ukilinganisha na society nzima. Na walio wengi, familia zilizo nyingi, yawezekana hazina hata kitu kimoja cha kutoka shambani, cha kutoka ndani ya familia.
Unachozalisha yenyewe.
Kila kitu. Umenielewa vizuri hapo?
Askofu, umeongea kitu kikubwa.
Kwa hiyo tuna shida hapo, na hatuna mtu wa kumlaumu kwa sababu hao wasadiki waliofaulu sio wazungu,
Yeah. Okay.
ni Waafrika wenzetu. Wamefanyaje? Kwa hiyo hapo inaangaliwa na watu mmoja mmoja, familia, lakini pia na vikundi mbalimbali, ila na serikali inatakiwa ipange mkakati mahususi wa kujua kwamba uchumi wa nchi hautaletwa na walioko nje, na wanahitajika kutumia nguvu kubwa sana kusapoti watu wa chini ambao ndio wako kule kwenye msingi wa uchumi ambapo ni vijijini. Mimi nasikitika sana kwamba mpaka sasa hivi kuna discouragement, kuna kuvunjwa moyo kwa wakulima wa chini. Wanawalazimisha wakulima wa chini wawe na kitu kwanza ndio wasaidiwe. Hii kitu sio sawa. Huyo mkulima anayo ardhi, hiyo ardhi si ni kitu? Lakini hata kama ana ardhi haikubaliki, hawakubali kumsaidia kwenye steji za mwanzo zote. Sasa kama finance system haikubali kumsapoti huyu mkulima ambaye ndio uchumi wa nchi, uti wa mgongo huko pale, hiyo mifumo ni mibovu tu, hatutatoka. Siku zote tutaitisha SADC miaka mingine ijayo, Tanzania hata kuwemo mtu, kwa sababu wale watu wa nje hawapimi kwa kupendelea, wanapima kiukweli ukweli, wanaangalia wana vigezo sahihi ambavyo vinakubalika kimataifa.
Okay.
Kwa hiyo lazima kuwepo na mikakati ya pamoja. Nchi zote zilizoendelea, serikali iligangamara na ikasimamia. Watu walilalamika, oh, sijui demokrasia inaminywa, sijui na nini, watu na nini, serikali ikakaza tu kuhakikisha kwamba mambo fulani lazima yaende. Na tukifika mahala ambapo tunafanikiwa kutambua na kutenga siasa au majungu ya siasa na masuala ya uchumi, tutakuwa tumefanikiwa. Tatizo hapa Tanzania tuna mix vyote. Masuala ya uchumi tunayaingiza kwenye siasa na siasa tunaingiza kwenye uchumi.
Ingiza kwenye uchumi.
Kitu ambacho hatuwezi kwenda popote. Mambo ya siasa bwana ni utawala tu, nani akae pale.
Okay.
Lakini uchumi unatakiwa ujitegemee uko kivyake kabisa.
Hapo ndio tutafika. Lakini uchumi kama tu wanasiasa anaweza akasimama akaingilia tu kati. Tuna plani kufanya maendeleo, wanaulizwa wanasiasa, mwanasiasa asipokubali mambo maendeleo hayaji. Tunataka kutengeneza barabara, eti wanasiasa ndio waamue. Vipi, wapi na wapi? Tunaenda wapi? Kwa hiyo mi binafsi nahisi kwamba Tanzania tuna mambo mengi sana ya kurekebisha kama Watanzania, lakini hata binafsi, kwa sababu ndio maana nikakurudisha kwenye familia kwamba wewe, hakuna ambaye amekuja kushikia bango na panga kwamba kwa nini hujaenda dukani kununua sukari. Inawezekana una mizinga yako 10 ya nyuki kule Tabora, unaagiza sukari inakuja. Kwa hiyo utumii sukari ya viwandani, wewe unatumia asali.
Tumia asali. Yeah.
Umenielewa? Una dumu lako la asali ambalo limetoka shambani kwako Tabora.
Yeah.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo ni swala la kujiongeza kama Watanzania. Na tukifika familia ambazo inafika mara familia zinajitosheleza, mimi nakwambia ukweli, wale wanaotoa bidhaa nje wakija wakazileta hapa, zisiponunuliwa hawataenda kuchukua tena,
Sawa.
hawataenda.
Askofu, umetusaidia sana kujua kumbe kipimo cha kusema huyu mtu ni tajiri ama amefanikiwa kupitia hiyo GDP.
Inaitwa GDP.
Sasa wengi huwa tunanunua sana kuliko kuzalisha, alafu wale wanaonunua sana
Inaitwa GDP kwa maana ya gross domestic products.
Okay.
Yani ile gross domestic, yani ile domestic ni kitu cha ndani.
Cha pale nyumbani.
Gross ni kile kipimo na products ni vile uzalishaji.
Unavyozalisha.
Kwa hiyo uzalishaji wa ndani unatoshelezaje mahitaji ya ndani ya nchi?
Mahitaji.
Kama utoshelezi, maana yake GDP yenu iko chini.
Sawa.
Mahitaji nani, uchumi wa familia unatoshelezaje mahitaji ya familia ambayo inatoka ndani ya uzalishaji wa familia?
Ya familia ndani.
Ni kiasi gani kikubwa kati ya mnachonunua na mnachotumia, yaani na mnacho provide nyinyi wenyewe kutoka kwenye chanzo chenu cha uzalishaji.
Yeah.
Yeah.
Askofu, labda niulize swali moja alafu pale saa 5:30 ni wachie wasikilizaji waweze kuuliza maswali. Na msikilizaji, kama nilivyokupatia namba ile mara ya kwanza ni 0677084442. Askofu akishajibu swali hili, basi moja kwa moja utapata nafasi ya kupiga simu yako. Askofu, tunarudi pale pale na jaribu kuangalia kwa mtu, ngazi ya mtu binafsi, kwa maana ya familia, kutoka kwenye familia mpaka kwenye ngazi ya taifa. Tuzungumza taifa letu la Tanzania. Ilitokea misukosuko mbalimbali ya kiuchumi duniani. Kulikuwa kuna ule msukosuko mkubwa sana wa miaka ya 1929 mpaka 39, wanaoita ni Great Economic Depression. Lakini kuna mwingine wa mwaka 2007 2008, kipindi cha Rais Obama Marekani, na mitikisiko yote hiyo iligusa mpaka nchi ya Tanzania na mtu binafsi, mtu wa kawaida. Sasa hivi askofu, nataka utusaidie kwa jicho la kiuchumi, kama mchambuzi ama unayetazama masuala kwa jicho la kiuchumi. Kuna kitu kinaendelea, niseme ni mnyukano wa mataifa makubwa hasa kwenye jumuiya ile ya Ulaya. Kuna kitu cha Brexit pale, taifa la Uingereza linataka kujitoa, na wachambuzi mbalimbali wamekuwa wakizungumza kwamba athari za kiuchumi si tu kwamba zitaigusa jumuiya ya Ulaya, itagusa mpaka na mataifa mengine. Sisi kama Watanzania, kuanzia ngazi ya familia na mtu binafsi, tunajiandaa vipi na mitikisiko ya minyukano ya mataifa makubwa kama haya?
Mimi ninaamini kabisa kama tutaendelea kwa mtindo ambao Mheshimiwa Rais anaendelea nao, hatutatikisika sana.
Okay.
Hatutatikisika sana. Unajua Watanzania wengi hawajaelewa kile anachokifanya Mheshimiwa Rais. Hawajaelewa. Lakini wataelewa. Nakwambia Rais Magufuli kama angekuwa Ulaya, watu wangeenjoy. Sasa Watanzania tumeshazoea mazoea mabaya. Yaani tumechukua siasa za uongo zikawa kama ndicho kitu cha kweli. Sasa yeye kaja kwa mtindo wa uwajibikaji zaidi. Na anachokifanya watu hawakielewi vizuri. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho watu hawajakisema. Na sijajua kwa nini Watanzania hawajakisema. Kumekuwa na msukosuko wa mafuta. Unajua kuna matenki fulani ya Irani yamefumuliwa.
Yeah.
Ya sio Irani, ya Saudi Arabia yamefumuliwa.
Ya Saudi Arabia.
Na Saudi Arabia ndio inayo produce, wakawa wamepunguza karibu asilimia kadhaa ya supply. Na watu walifikiria kwamba mafuta yatapanda. Ni kweli katika nchi nyingine mafuta ya petroli yamepanda, ya mafuta ya fuel imepanda tu. Lakini Tanzania imeshuka. Watu hawasemi, lakini Tanzania imeshuka. Vituo vimeshusha kimya kimya.
Bei za mafuta.
Bei za mafuta zimeshuka. Kiasi kwamba ni kwa nini? Unajua nchi ikifika mahala ambapo uchumi wake wa ndani uko stable, inafanya mambo yake kwa fedha ya ndani, hailazimiki kutaka msaada, na ikawa stable kiasi kwamba ina uwezo wa kukataa hata misaada kama mheshimiwa alivyofanya kwa msaada wa China juzi. Hamtayumba, kwa sababu kilichotuyumbisha huko nyuma ni kwa sababu uchumi wa Tanzania ulikuwa unategemea nchi za Commonwealth, Uingereza ambayo ndio nao uko chini ya Uingereza.
Yeah.
Lakini pia ilikuwa inategemea mfumo wa pesa inayotegemea dola ya Marekani. Tunategemea kupata bidhaa zetu za nje ambazo tunazi-import kuleta Tanzania, zinategemea dola ya Marekani katika transaction, katika masuala ya ubadilishanaji pesa. Umeona? Kwa hiyo ukishategemea Marekani kwamba ndio hela yenye thamani ambayo unaihitaji, uchumi wake ukiyumba wakaminya kidogo na pesa ikawa itoki, nyinyi huku mtahaa, maana yake hamtanunua bidhaa kutoka nje. Unaona? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais katika maeneo mengine ameweza kudhibiti ambayo yako kwenye uwezo wake. Tatizo kubwa sana ambalo lipo sasa hivi limebaki kwenye kilimo ambalo ndio uti wa mgongo, lakini namshukuru Mungu kwamba nimesikia napo ni mojawapo ya sekta ambazo zimeangaliwa sasa, lakini hazijaangaliwa katika mfumo sahihi, kwa sababu hii kazi ni kama wameachiwa mabenki ya biashara.
Okay.
Kitendo cha kilimo kuachia mabenki ya biashara, hata benki ya kilimo nayo ina behave kama benki ya biashara. Umenielewa?
Yeah.
Mimi nimeshaenda hapo mara kadhaa. Ina elements ambazo niwauliza maswali lakini hawakuyajibu. Ina behave vile vile kama benki ya biashara. Nani, kuna makosa yaliyotokea yakawalazimisha kufanya hivyo kwa sababu hawakuwa makini kuwapa watu pesa ambao wanaweza wakarejesha, lakini pia hawakutoa mkono wa usaidizi wa moja kwa moja, kwa sababu Ulaya na nchi nyingine ambazo zinakuwa na mfumo ambao unalenga kuinua kitu zinatoa mpaka na wataalamu. Yani benka, mimi naenda kukopa mkopo wa kilimo, benki inatoa usaidizi kwa kutafuta wataalamu wa kilimo watakaofanya evaluation ya kile ninachokifanya. Kwa hiyo wale wataalamu wa kilimo wananitembelea mara kwa mara kuangalia kile ninachokifanya, je, kitaleta faida? Sasa benki za Tanzania hazina hiyo kitu. Zenyewe zikikupa zinasubiri uje uvune ulete pesa. Ukisema mambo yameharibika, wanaanza kukufuatilia urudishe pesa. Umenielewa? Kwa hiyo sasa hivi hatuna ile tunasema integration circuit of business.
Business oriented.
Kwa hiyo mkulima akishachukua pesa anachakalika mwenyewe, amepata utaalamu, hajapata utaalamu, no one care. Hata wale wataalamu wa mambo wanaokuwa serikalini, tuseme wa wilaya, wa kata, hawana uhusiano na kile ambacho amekipata yule mkulima, kwamba benki inawasiliana na afisa kilimo wa wilaya, inawasiliana na afisa kilimo wa kata, inawasiliana na afisa kilimo wa kijiji, kwamba kuna kundi fulani, watu fulani tumewapa mikopo, walime hiki, walime hiki, walime hiki, tunaomba tushirikiane ili kuhakikisha watu wanafanya nini, wanasaidiwa ili wazalishe kile walichokikusudia.
Wanasaidiwa.
Angalia wanakwama wapi, sisi tuko tayari kusapoti kuhakikisha kwamba wanafikia malengo. Hiyo ndio biashara. Lakini biashara ya kila mmoja kibinafsi anafanya, ameharibikiwa, hajaharibikiwa, hakuna sioni kama kuna ile kusudio na dhamira kabisa ya kuweza kuwatoa hawa ambao ndio uti wa mgongo kimsingi.
Ya kutoka.
Kilimo ndio uti wa mgongo. Sisi sote tunafanya mambo mengi. Hata nikinunua gari, nanunua gari ili nisaidie kwenda kwa haraka, kwenda ofisini, kufanya shughuli zangu haraka haraka, lakini nikipata hela mwisho ni kula.
Mwisho wa yote ni kula.
Tafuta chakula.
Wewe ukitaka kujua mwisho wa yote ni kula, nenda kwenye maeneo kama siku hiyo hakuna mfungo, nenda kwenye maeneo yenye snacks na nini na nini, utakuta mabenzi manisi benzi manini maprado manini wamekaa hapo, maprado yako hapo, mengine wanayaacha yakiwa yanawaka ili yaendelee kubaridisha mle ndani, lakini mwisho wanakula kwanza, alafu wanakuja kwenye magari yao.
Tumeenda kula.
Kwa hiyo chakula ndio msingi na ndicho kitu kinachofanya watu wanachakalika ili wale, ili wale, ili wale, ili wale, ili wale.
Naam, asante sana. Asante sana Askofu John Rwezaura. Msikilizaji na mtazamaji wa Shalom TV, kipindi kizuri cha Kijana na Uchumi Jumatano ya leo Oktoba 16 mwaka 2019, tukizungumza juu ya kuyatambua mazingira yako ya kibiashara ili uweze kuondoa vikwazo. Sasa ni wakati wako mtazamaji pamoja na msikilizaji wa Wapo Radio kupiga simu yako hapa kupitia 0677 084442. Nianze na huyo ambaye tayari yuko hewani. Halo. Simu yako imekatika bahati mbaya, na ukipiga simu yako tafadhali hakikisha unapunguza sauti ya redio yako. Halo.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe. Mbokigwe.
Unaongea na Mbokigwe kutoka Kiwarani Kigiragira, kwa sababu huku wanasikiliza Wapo Radio tu, radio zingine na Shalom TV, radio zingine watu hawataki kuzisikiliza.
Sawa. Aha. Kila siku wa kwanza. Karibu sana Mbokigwe.
Kwa kweli kwanza nawashukuru wote pamoja na mwalimu, kwanza mpo vizuri, mmependeza.
Asante.
La pili, mwalimu kweli ameongea na amerudia somo hilo, kwa kweli na kuna somo alifundisha tena kuhusu hiyo EP. Kwa kweli mwalimu upo vizuri. Sasa nataka nimuulize mwalimu maswali.
Ndio.
Mtu akienda kwa mfano benki kwenda kukopa hela, wale maafisa mikopo lazima watake cha juu, hiyo inakuwa ni nini? La pili, hivi huu mfumo wa elimu ya Tanzania uliopo, aliyeweka au walioweka wamekufa au wapo? Je, aliyeuweka huu mfumo huu wa kwamba mtu awe na mawazo ya kuajiriwa wakati ajira hamna, alikuwa na malengo gani? Tatu, hawa wasomi wa Tanzania wanaosema wapo wasomi, je, haya mambo haya hawayaoni au nao wamekaa kimya kama mabubu? Asante.
Asante sana Mbokigwe. Askofu, ngoja nipokee maswali mengine mawili kutoka kwa wasikilizaji wawili, kwa sababu maswali ya Mbokigwe naona ni mengi kidogo, matatu. 0677084442. Halo. Pole sana, waweza kupiga tena, simu yako imekatika kwa bahati mbaya. Piga tena. Halo.
Halo, habari zaidi.
Salama kabisa, karibu baba. Unapiga simu kutoka wapi?
Bwana, leo huyu furaha kabisa, mzee Mtauni kutoka Mbagala, Dar es Salaam, na uso kwa uso
Mzee Mtauni, karibu sana bwana.
sawa.
Ndio.
Na hivi ndivyo inavyotakiwa, siogope mwalimu. Kama nasema nikasema kama ukweli yote ndio inaweka huru. Sasa wewe zungumza tu ukweli, kama akikuonea kwa kusema kweli yako sawa, akiwa atasema kweli na Mungu mwenyewe atakusimamia. Nafikiri nimejibu swali langu la juzi nilikuwa nimeliuliza, leo nina cha kuandika na mimi nizungumze. Na hata hivi sasa ambao tumezungumza kwamba katika kilimo hatujakaa sawa sawa, sasa tumeona wala tukasiriki. Kwanza tunashukuru haya mambo tumeona miaka 4 haya, ilibidi basi angalau kwenye miaka tuseme ndio serikali za nyumba singekuwa inafanya hata muda wa miaka 10 ingekuwa inatokea haya pote ambayo mimi nalipata sawa sawa.
Ndio mzee Mtauni.
Haya tunayaona kwa kipindi cha miaka hii 4 hii, basi ingekuwa miaka hiyo iliyopita japo miaka tu anafanya japo nusu ya hivi, tungekuwa wapi sisi? Sasa katika ile jambo la kilimo kwamba hata tukilimo sasa hivi tutaletaje haya mazao huku? Acha tuweke kwanza barabara, reli na nini na nini zipite sawa sawa, zisipite kuoza njiani, kwamba itafika baadaye tutaweka barabara za lami hivyo labda kama kuanzia Dumila kuanzia nini kwenda Kilosa ndani huko ziingie huko watu wakilima mpunga, wakilima viazi, wakilima nini nyanya, zitoke kiurahisi vile vile, ziende kokote unakotaka. Unatoa Arusha unapeleka Mtwara, unatoa Mtwara unapeleka Bukoba, siku tatu siku tatu, yani wote utachelewa kulingana na umbali tu wa eneo lenyewe, sio kwa ajili ya tatizo la barabara foleni au barabara mbovu imekwama gari sijui nini. Hiyo nilipata sawa sawa.
Ndio mzee Mtaoni.
Kwa hiyo mimi hapo leo napongeza tu, sina swali wala nini, na umenikosha kabisa. Kazi njema. Kwa heri.
Asante sana mzee Mtaoni. Mzee Mtaoni anasema leo hana swali, ameridhika na kipindi majibu. Asante sana mzee Mtaoni. Halo,
Halo.
karibu sana ndugu yangu
Unaongea na Ludo hapa kutoka Ukonga Mji Mpya.
Ludovic, karibu sana toka Ukonga mji mpya.
Asante. Mimi nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusu maprofesa nchini kwetu hapa Tanzania. Tumekuwa na maprofesa wengi tunawasikia tangaza kila siku, lakini hawa maprofesa zile professional zao ambao wamesomea hazifanyii kazi. Yaani unakuta mtu ni profesa wa kilimo lakini anafanya shughuli za kibiashara, alafu mara kesho kutwa unamwona yupo kwenye siasa, naye anagombea, anataka aingie bungeni. Ukimuuliza vipi, anakuambia ajira changamoto, wakati yeye ni profesa. Sasa sisi tukiwa kama vijana tunakuwa tunapata shida sana, ambaye msomi ambaye amesoma amepata mpaka cheti chake cha professional, alafu leo yuko mtaani, kila alichokisomea akifanyii kazi. Alafu kingine nilikuwa na swali hapo, labda mwalimu anaweza kunisaidia kama atakutana na huyu mtu. Mfano kama waziri wetu huyu wa maji, nilikuwa na swali, endapo ikitokea mfano leo kwa mfano mto Ruvu ukamwagiwa sumu hivi, kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa upande wa maji itakuwaje changamoto hiyo kuitatua yeye kama profesa?
Asante sana Ludovic.
Asante.
Mungu aepushie mbali mto Ruvu usimwagiwe sumu. Okay, 0677084442, 0677084442. Simu yako unapiga hapa, basi nasi tunakupokea na unawasilisha swali lako uliokuwa nalo, na moja kwa moja Askofu John Rwezaura, mtaalamu wetu wa masuala ya kiuchumi, atakwenda kujibu. Askofu, labda tuyaangalie haya machache ambayo wenzetu wamewasilisha.
Watu wameuliza maswali magumu, alafu isitoshe pia ni kama yanihusu sana na sina majibu yake ya moja kwa moja kwa sababu majibu yake naweza yasitosheleze, lakini nina uwezo wa kusema tu kidogo kwamba hisia kwamba benki mkopo wanatoa cha juu, hii tunasema ni kesi ya jinai.
Yeah.
Ni kesi ya jinai, lakini unaweza usipate fursa nzuri sana ya kumpeleka mtu mahali ambapo panafaa kama vyombo vya dola au nini. Lakini nadhani ni vibusara endapo itatokea ukapata huo msukosuko au shida hiyo ya kwamba unataka mkopo, lakini wakati huo huo hawa bankers wa chini wanataka cha juu. Ikishafika hapo, mimi huwa na washauri wengi kwamba usiridhike na kukata tamaa, nenda kamwone manager wa benki, na ukiona kama shughuli hiyo inafanywa na manager wa tawi la hapo, unaruhusa kwenda makao makuu ya benki husika na kuwaona wahusika na ukaeleza kila kitu. Tanzania tunashindwa kuendelea kwa sababu tunafichiana maovu na tunaumizwa na watu wa chini, lakini hatutaki kuchukua hatua. Ni afadhali ukose mkopo, lakini unakuwa umeiponya benki, kwa sababu hiyo benki inawezekana haiendelei kwa sababu ya hao watendaji wabovu wachache tu. Kwa sababu hicho cha juu utakapokitoa utakirudisha na nini? Kwa sababu wewe mkopo wako unakuwa una vipimo halisi kwamba mimi nakopa kwa ajili ya kufanya 1 2 3. Hicho cha juu nakitoa wapi? Na marejesho hayataangalia kwamba ulitoa cha juu. Marejesho yanaangalia urudishe pesa. Kwa hiyo Watanzania tusiwe waoga sana. Waoga sana wa kusema, unajua mtu tumefika mara ambapo mtu anafikiria kwamba sasa unajua nikisema nitamharibia kazi. Yeye sasa amekuharibia kazi. Kwa hiyo tusiogope kufichua maovu. Tusiogope kabisa kufichua maovu. Kama mtu anakuomba cha juu, peleka lalamiko lako kwa mkubwa wake. Mkubwa wake asipokuelewa, kama sio labda manager wa tawi, naye ndiyo mipango yake, ndiye anavyofanya, anawatumia wafanyakazi wa chini kwa ajili ya kupata cha juu, Peleka kwa makao makuu. Kama ukienda kwa makao makuu na wakakwambia hiyo ni kawaida, ujue kwamba hiyo benki nzima ni corrupt. Basi achana nayo, nenda kwenye benki nyingine. Kwa sababu huu uoga ndio unaotuponza. Hatuna sababu ya kuwa waoga na kubembeleza mianya ya rushwa na mibovu ambayo inakwamisha watu ambao wana haki za kupata mikopo. Kama nina haki za kupata mikopo, kwa nini unaniomba rushwa? Kama sina haki, si uniambie ninakosea wapi ili nirekebishe. Na kama sina haki, kwa nini unipe mkopo ambao utakuja kuleta hasara kwako? Kwa hiyo si sawa. Ni kufilisi benki, ni kuharibu image ya benki, ni kuharibu hata taasisi nzima ya finance. Na kwa kweli walioweka sheria, mimi sikuwepo wakati wanaweka sheria. Ndio maana ninakumbuka Mheshimiwa Rais amekuwa na kikao na alikuwa na mkutano na wastaafu. Mmoja wapo kati ya wastaafu ambaye ni mwanasheria, ni judge, akawa ameshauri kwamba tutengeneze mfumo wa kufuata sheria. Kufuata sheria ni mfumo unaotakiwa kulindwa na kila kiongozi, lakini akahoji kwamba lazima hiyo sheria inayofuatwa lazima iangaliwe inatenda haki, kwa sababu kuna sheria ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya maslahi binafsi. Sasa huwezi ukatekeleza sheria hiyo eti kwa sababu unafuata sheria. Kwa hiyo nadhani alikuwa anawalenga wale wanao propose sheria na wale wanao initiate sheria kama bunge, kwamba sheria ndio inatakiwa ifuatwe, lakini je, tufuate sheria hata ile inayowaonea wanyonge?
Yeah.
Tufuate sheria ambayo imetungwa kwa maslahi ya watu wachache? Kwa hiyo kimsingi wanaoweka sheria wanaelewa wanafanya nini. Ziko sheria zinazowekwa kwa maslahi ya nchi na kuna zile sheria ambazo zinawekwa kwa maslahi ya watu wachache. Ndio maana unaona unatunga sheria leo kwa sababu uko kwenye madaraka, ile sheria inakufeva wewe. Siku ukibadilika ukawa upande mwingine ambao hauko kwenye madaraka, ile sheria inakusiu wewe, unaanza kulalamika, unajua sitendewi haki nini na nini.
Anza kuya.
Kwa sababu wewe uliitengeneza ikusaidie wakati ule, kabla hujaondoka ukukumbuka kuiondoa. Bahati mbaya umekwenda upande wa pili.
Mm.
Naona. Kwa hiyo inakunyoshea kidole wewe pia, kwa sababu alipo anayetunga sheria ananyosha kidole mahali fulani. Sasa wewe ukigeuka ukaenda kule kidole kilikonyooshwa, utakutana nayo tu na itakuonea vile vile kama ulivyoonea wengine. Sasa usilalamike au upige kelele tu kwamba jamani, mimi nilikosea kuweka ile sheria, kwa hiyo naomba ibadilishwe, naumia. Kimsingi wasomi wapo. Ambokigwa alikuwa anazungumza habari za wasomi. Wasomi wapo. Kama nilivyosema, mimi sidhani kwamba tunatakiwa kuwalaumu. Inategemea alipokuwa shule alijifunza nini, na ile elimu aliyoipata elimu ilimwelekeza afanye nini.
Okay.
Sidhani kama watu hawapendi. Kwa mfano ukienda elimu ya Uganda inakaza zaidi katika zile projects za maendeleo. Ukiangalia elimu ya Uganda ilivyotengenezwa, imetengenezwa katika masuala ya miradi mbalimbali. Inamhamasisha mtu kwenda kuwekeza, kufanya nini. Elimu iko hivyo. Yaani mtu anakuwa na mawazo ya kurudi shambani hata akiwa primary level.
Mm.
Umenielewa?
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo yale mawazo si kwamba yanaanzia kule juu, ameshakwenda chuo kikuu. Hii nadhani inawezekana. Inawezekana. Unajua bwana, mimi nadhani inawezekana kwa sababu nilisikia siku moja hii kitu sina uhakika nacho, lakini kilinigusa sana kwamba East Africa ilikuwa ni ya Mwingereza na Mwingereza aliigawa East Africa mikundi matatu.
Yeah.
Uganda ilikuwa ni fertile land kwa ajili ya kilimo.
Mm.
Kwa hiyo waliokuwa wana train walikuwa wanafundishwa kule, kulikuwa na shule za kufundisha kilimo na maendeleo na miradi mbalimbali. Kwa hiyo wanafunzi wengi waliokuwa wanasoma kule walikuwa wanasoma kwa lengo la kuingia mashambani.
Mm, okay.
Kenya ilikuwa ni makazi, yani mahali pa kupumzika, enjoyment na nini, starehe chungu mzima. Na ukiangalia Kenya ilivyo ndivyo hivyo hivyo.
Ilivyojengwa.
Unaona?
Mm.
Tanzania kulikuwa ni mahali pa kuchimba madini, yani ni eneo la biashara kwa ajili ya biashara. Transaction, hata bandari zilizojengwa zilijengwa kwa ajili ya biashara. Sasa ile kutengwa na zikagawanyika, Tanzania ikajikuta haina experience ya kilimo na mambo mengine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo elimu ya Uganda ikaendelea na mfumo huo, elimu ya Tanzania ikaendelea na masuala ya biashara na kuajiriwa. Kenya ikaendelea na starehe na nini na mambo mengine.
Enjoyment.
Umeona? Na hizo zimetuathiri.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta mtu anasoma ili aajiriwe kwenye machimbo, aajiriwe kwenye viwanda, aajiriwe. Ndio elimu iliyokuwa Tanzania, na ni Mwingereza aliinitiate hiyo elimu. Uganda ilikuwa ni elimu ya kilimo, watu waingie mashambani. Kenya elimu ya starehe. Kwa hiyo Kenya ni kutafuta pesa tu na umenielewa?
Ni kutafuta pesa.
Sasa ukiangalia ukifuatilia utakuta yako vile vile. Yako vile vile. Sasa hatujabadilisha mifumo na kujua kwamba kumbe na Tanzania kuna fertile land, kuna ardhi ambayo ni bora, na kitengo cha uwekezaji kimeshaainisha ardhi, maeneo yenye ardhi tepetevu ambayo yanaweza yakalimwa vizuri na katengwa na vitu kama hivyo. Tanzania kimsingi imezungukwa na mito mingi na mito mbalimbali. Kwa hiyo yawezekana hiyo inayotutesa kwa sababu mifumo tunaendelea kulea ile ya zamani. Jamani, nadhani hilo umeshaliombea kwamba lisitupate la Ruvu. Sina la kulisemea kwa sababu kuwaza kwamba mtu ataweka maji ya sumu, sasa huyo atakuwa ni shetani.
Yeah.
Atakuwa ni shetani.
Huwezi.
Ya. Na waziri hana cha kufanya.
Yeah.
Hana cha kufanya zaidi ya kama akipata taarifa mapema kabla watu hawajadhurika, basi kutoa tangazo rasmi na kupiga marufuku watu wasitumie yale maji. Tutapata shida kupata maji, lakini sio afadhali tupate shida lakini tusife kwa sumu.
Au alikuwa pengine amemaanisha kwa waziri kufikiri njia nyingine, yani tusitegemee chanzo kimoja cha maji, kuonyesha ubunifu.
Chanzo chochote utakachotengeneza liwe bomba kutoka Ziwa Victoria bado linaweza likawekewa sumu Dodoma. Yani, unajua vitu vingine vya kufikirika sana ni sawa sawa na yale maswali ya kati ya baba na mama wakiwa wamezama kwenye maji utamuokoa nani? Yani ni maswali mitego ambayo wala wakati mwingine unashindwa kuelewa mantiki yake hasa ya msingi.
Hayana maana yoyote. Yeah. Aje nimpokee. Oh, amepotea. Piga tena rafiki. 0677 08 44 42. Halo.
Oh.
Karibu sana ndugu yangu.
Nimerudi hapa Ludovic.
Ludovic, karibu. Bora usawazishe bwana swali lako lile.
Yaani nilikuwa namaanisha endapo leo itamwagika sumu, maana kwa fulani kule Musoma kuna kiwanda fulani kilikuwa kina chemical. Sasa chemba yake moja ikawa imeelekea kwenye maji ambao wananchi wanatumia pamoja na mifugo. Kwa hiyo siku ile baada ya tatizo hilo kugundulika, kama wengi walikufa na wananchi wengi walikufa, serikali ndio ikaja ikakataa. Sasa leo hii ikitokea kwenye mto Ruvu inakuwa kwa wakazi takriban wa hasa Dar es Salaam na mikoa ya Pwani, wengi wanaotumia yale maji pamoja na makampuni ambayo wanatumia yale maji kuzalisha maji.
Asante sana bwana. Haya.
Ya swali hilo bwana, natakiwa aulizwe mbunge wa eneo hilo, yaani wabunge wote wanaopita ile mto, na waulizwe maafisa tunasema maafisa afya wa mkoa na wilaya, mahali pote ambapo miundombinu ya kitaifa na maji inapita, maana hao ndio tunasema monitoring capacity of the government, ambao ndio wanatakiwa kuangalia na kulinda vile vyanzo vya maji sehemu zote za maji na kuangalia usalama wake ukoje, viwanda vinavyojengwa kando kando ya mito ile miundombinu yake ikoje, na lazima wafuatilie, kwa sababu sumu ikishaingia ndani ya maji, atakayewajibika sio yule mwenye kiwanda tu, ni mpaka afisa maendeleo, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya husika, afisa afya, wote watajumuishwa humo na wanaweza wakawajibishwa kabisa.
Lakini bila shaka askofu, sidhani kama hii kitu hakuna vituo ambapo maji yanapita na kukaguliwa, kuchunguzwa kabla hajafikia mlaji.
Maji yanapimwa, maji yote yanapimwa.
Mm. Yeah. Mm.
Nadhani kimbembe kinaweza ikatokea hapo kwamba hata kama mtu hajafa lakini yakaonekana yana sumu, tunafanyaje kama hatuna chanzo kingine?
Mm. Mm.
Mi nadhani nia yake ya msingi ni kwamba labda tuwe na vyanzo tofauti tofauti vya maji ambavyo vinaweza vikawa ni vikubwa vya kitaifa, kwamba maji ya huku yakileta shida yanaweza tuka opt, kwa maana kwamba labda hata maji ya bahari ya India yanaweza yakasafishwa yakaondolewa kwenye chumvi, au tukafanya miundombinu kama nilivyokuwa nasema, najibu swala la Rotary kule la tukatengeneza harambee ya kuvuta maji badala ya kutumia maji ya sehemu moja huku.
Chanzo kingine cha maji. Yeah. Mm. Yeah. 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 Mm. Yanaweza katumiwa sawa sawa. Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Nategemea Ruvu ipo, lakini na maji ya Ziwa Victoria yanafika mpaka Dar es Salaam.
Mm.
Yeah.
Askofu, muda wetu umesogea sana, pamoja na msikilizaji wetu wa Wapo Radio pamoja na mtazamaji wa Shalom TV. Sasa ni saa 5 dakika 53, ni kupatie nafasi ya askofu uweze kujumuisha, kuweka majumuisho ya kule tulipotoka.
Mimi namshukuru Mungu kwamba sikupata swali kwenye upande wa michezo ya kubahatisha kwa sababu watu wameelewa kwamba nilichosema ni kweli.
Mm.
Na ninamshukuru Mungu kwa sababu ni moja kati ya maswali magumu sana kuyajibu.
Mm.
Lakini niiase tu serikali iliangalia upya swala zima la michezo ya kubahatisha, isiwaachie watu binafsi,
Yeah. Mm.
hawaleti tija kwa taifa. Kama serikali inaona njia hiyo ni bora, basi yenyewe ndio isimamie hiyo miradi ya michezo ya kubahatisha, kwa maana ya kulenga kutengeneza miundombinu ya kitaifa inayohusu wananchi wa mikoa mbalimbali. Kwa mfano, tuna matukio ya matetemeko huwa yanatuvamia hapa Tanzania.
Mm.
Wenzetu wa mkoa wa Kagera walipata shida sana. Walipata shida sana na lile tetemeko halikuwa sehemu yao ya tegemeo kwamba litatokea.
Mm.
Na hata walipojenga nyumba, hata kama walizijenga kwa udhaifu, lakini hakuna aliyefikiria kwamba wangeweza kuathirika.
Mm.
Lakini tuna matetemeko mengine mengi tu na majanga kadha wa kadha ya mvua ya nini.
Mm.
Sasa zile zinakuwepo kwa ajili ya kusaidia majanga fulani fulani yanayojitokeza au miradi mbalimbali ambayo serikali inakuwa ina funds. Kwa hiyo wananchi wana contribute kwa kupitia ule mchezo kama kihamasisho.
Mm. Yeah.
Lakini kama haijafanya hivyo, ni afadhali ifute kabisa hiyo michezo, kwa sababu inawafanya watu wasifanye kazi, wakae tu kwenye visimu hapo wanabeti na nini.
Mm.
Kuna mabango kadhaa unakuta pale anasema wanacheza wewe unashinda.
Mm.
Haiwezekani watu wacheze wengine wewe ushinde, si kweli. Sio kweli, sio kweli. Ni maneno ya kibiashara na ya heshima.
Mm. Mm.
Kwa sababu mtu anakaa ana create, atakuhamasishaje kufanya kile kitu?
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaenda pale kucheza kamari, una beti ili kujua timu gani itashinda, eti wanacheza wewe unashinda. Sio kweli.
Mm.
Otherwise tungekuwa tumeisha kuwa matajiri wote. Kwa hiyo hii michezo serikali iangalie, isiachie watu binafsi.
Mm.
Badala yake kwanza itakuwa imeponya vitu viwili. Kwanza kuwalazimisha vijana wafanye kazi,
Tusaidia fikra zao.
kusaidia fikira zao wasitegemee michezo kwa kuipata.
Mm.
Na bahati mbaya ina draw vijana wa zaidi kuliko wazee. Wazee hawaendi kule.
Yeah, yeah.
Wazee wako kazini, wanakuja nyumbani wanakuta watoto ndio walikuwa watoka kwenye kamari huko.
Mm.
Sio sawa. Ni katika ngazi zote ya serikali ya mtaa mpaka serikali kuu.
Sawa sawa.
Serikali sidhani kama ni inafanya, yani kwa kuachia huo mwanya, vijana wanaharibika na mambo mengi sana yanaharibika. Mimi ni nashauri kama mchumi, nashauri kama kiongozi wa kiroho kwamba michezo ya kubahatisha inatakiwa isimamiwe na serikali ikiwa na malengo.
Mm.
Na lakini kwa mambo mengine haya ya kiuchumi, Watanzania wajifunze, watafute elimu na wajue kwamba mifumo yetu ndio inayotuathiri katika swala zima la kutoka. Tusipoimarisha uchumi wetu kutoka ngazi ya familia, na serikali pia ikaona shida, gepu lililopo kati ya serikali lengo lake na wale wakulima wa chini kabisa ambao wanahitaji msaada, lakini hapa katikati wanakutana na wafanyabiashara wa pesa hapa.
Mm.
Nchi yetu itabaki hivi hivi inapiga mchaka mchaka katika masuala ya maendeleo na uchumi wetu utaendelea kudorora kabisa. Ila naheshimu kile ambacho mheshimiwa anakifanya, kimeleta mabadiliko makubwa sana na kimeweza kustabilize uchumi wetu kwa namna fulani.
Yeah.
Unaona? Sasa ile stability inaweza ikalindwa endapo hata kilimo cha msingi Kitapewa kipaumbele kutoka kwenye ngazi ya familia na serikali ikatia nguvu kule, hasa kwenye vikundi kundi fulani fulani ambavyo vimejikita kwenye swala la kilimo na vimejiestablish vizuri. Mungu awabariki sana, asante sana.
Naam. Askofu, nakushukuru sana kwa muda wako katika kipindi cha siku ya leo, lakini pia mtazamaji wa Shalom TV pamoja na msikilizaji wa Wapo Radio, kipindi cha Kijana na Uchumi. Na huu ndio mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo, mada ya kuyatambua mazingira yako ya kibiashara ili kuondoa vikwazo. Leo tumezungumza mengi, na bila shaka juma lijalo, panapo majaliwa, tutaendelea tena na hoja hii ambayo tumekuwa nayo kwa vipindi kadhaa. Mimi ni Agustino Kiondo ambaye nimekuendeshea kipindi hiki kwa siku ya leo. Mungu akubariki. Saa 6 kamili utakwenda kusikiliza muhtasari wa habari toka hapa Wapo Radio FM. Kwa heri mpaka wakati mwingine.